Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Wakili na mwanasheria msomi kutoka nchini Tanzania, pasi na shaka unamfahamu barabara kabisa. Jina lake anaitwa Jebra Kambole. Jebra Kambole amefungua mashtaka pale ICC, lakini Jebra Kambole kupitia mtandao wa Twitter ameandika waraka kuhusu walioshtakiwa kwa kesi ya uhaini. Hapa namzungumzia Niffer pamoja na Chavala, Mika Chavala. Jebra Kambole ameandika ujumbe mfupi katika mtandao wa Twitter na nukuu, "Tunahitaji taifa ambalo linaheshimu haki za binadamu, lina utawala wa sheria, katiba bora na huduma bora za kijamii, taifa linalotoa fursa sawa kwa wote bila ubaguzi, taifa ambalo kila mwenye ndoto anaweza kuifikia, sio lazima awe chawa wa mtu au kikundi." Ameandika maneno hayo wakili msomi kutoka nchini Tanzania Jebra Kambole katika mtandao wa Twitter kuhusu masuala mbalimbali ya haki. Jebra Kambole kiufupi anasema tunahitaji taifa ambalo linaheshimu haki za binadamu, lina utawala wa sheria, katiba bora na huduma bora za kijamii, taifa linalotoa fursa sawa kwa wote bila ubaguzi, taifa ambalo kila mwenye ndoto anaweza kuifikisha, sio lazima awe chawa wa mtu au kikundi. Hayo ni maneno mazito kwelikweli kutoka kwa wakili msomi kutoka nchini Tanzania Jebra Kambole. Jebra Kambole ameambatanisha pamoja na picha za Niffer pamoja na Chavala ambaye ni Mika Chavala. Huyu ni mwana Pan Africa ambaye anaandika makala mbalimbali kuhusu makala za Afrika. Tutaona wakati ujao katika maswala ya kisiasa. Jina langu ni Dio KTV. Tutaona wakati ujao katika maswala ya kisiasa. Bye bye. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe ili uweze kuona makala yetu hapa hapa KOA TV. Tutaona wakati ujao katika maswala ya kisiasa. Bye bye.